Mchuzi wa karanga una ladha yake.
Ukitazama masufuria waweza dhani kuna harusi ama shughuli yoyote ya sherehe. Ni mapishi ya asili kutoka mikoa mbalimbali yakilenga kuhamasisha ulaji wa vyakula vya asili.
Vyakula ambavyo tumeviandaa hapa kwa siku ya leo, tumepika mseto wa mtama na njugu, tumetia na tui la karanga, lakini pia tumepika ugali wa muhogo ambao umechongwa ukalowekwa, kwa kwetu kule tunaita chikondole. Tunakula na mboga ya nabulile, yani naniliu ming'oko ambayo imetwangwa na kuchanganyishwa na tui ya ufuta, na mboga ingine tegu mbichi, yani korosho mbichi ambayo kwa jina la asili unaitwa uluntu. Tumpika pia na togwa, yani soda za kienyeji, na tumekuja na mtukutu, unga wa mahindi ambao umesagwa, uliokaangwa ukasagwa ukachanganyishwa na tui ya karanga na mchanganyiko kidogo wa sukari.
Wapo waliofika kuonja vyakula hivi.
Tumeambiwa na wataalamu kwamba vyakula hivi vinasaidia sana katika kukabiliana na magonjwa kinzani, kwa sababu kwanza vinasaidia kuongeza kinga ambayo inaweza kukabiliana na magonjwa mbalimbali kama vile saratani, presha na kadhalika.
Kaimu Katibu Tawala Mkoa wa Simiyu John Tilubuzya amefika viwanja vya halmashauri ya mji wa Bariadi na kupata maelezo ya vyakula vya asili vilivyoandaliwa. Hapa akatoa wito kwa wananchi kutumia vyakula hivyo kwa ajili ya watoto na wao wenyewe.
Hivi vyakula vyote vya asili vilivyoonyeshwa hapa vinapatikana vijijini. Ni muhimu zaidi wazazi tukazingatia kuwapatia watoto mlo kamili. Huna haja ya kwenda supermarket. Vyakula vyote unavyo pale pale kijijini. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unaviandaaje, unavichanganyaje.
Kutokana na miaka hivi karibuni wananchi wengi kusahau vyakula vya asili na kujikita kula vyakula ambavyo vimesindikwa. Imeshauriwa wananchi kuendelea kula vyakula vya asili kwani vimetajwa kuwa vyakula ambavyo vinaweza kukusaidia binadamu kujikinga na magonjwa mbalimbali. Kutoka katika viwanja hivi vya maonyesho halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam.